Bungeni leo.
Mtazamaji wa Wasafi Media, mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Kwa uzuri kabisa leo bwana, nimemtafuta mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini. Huyu si mwingine ni Mheshimiwa Mwita Waitara. Tunakwenda kuzungumza naye kwa sababu wiki iliyopita hapo mambo yalikuwa shwari, tulisikia tamko la serikali na yeye alifurahi kweli kweli, akasema kwamba sasa hivi anarejea kule jimboni kwake na kule atapata kichuli na mambo mengine mengi ambayo wakazi wa kule jimboni kwake watamlaki. Sasa leo tuko naye hapa. Mheshimiwa, habari?
Salama.
Njema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Pendeza sana mheshimiwa.
Asante.
Nuru inaonekana.
Mambo yanaendelea vizuri.
Hongera sana.
Nashukuru Mungu.
Okay.
Ndio.
Hebu tuambie, maana tumekuwa naye kwenye harakati zako zile mpaka hatua hii ya leo ambayo tumefikia. Hebu tuambie hapa katikati namna ambavyo hatua ulizopitia mpaka leo kidogo hali ni shwari pale. Tukumbushe kidogo.
Ni kweli nimepata wakati fulani hapo kwa mgumu sana kwangu kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwa jimboni katika maeneo mawili. Moja ni eneo la hifadhi ya Serengeti, mgogoro kati ya wananchi na hifadhi, lakini pia eneo la pili ni eneo lile la fidia kule katika mgodi wa Barrick North Mara. Kulikuwa na misukosuko hapa na pale, sintofahamu ilikuwa nyingi na maneno mengi mengi sana. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais, Mama Samia, mama wa taifa, kwamba alichukua hatua, akaelekeza wasaidizi wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe nilimsikia toka kauli hapa bungeni, lakini haikutosha, mawaziri walienda, mambo yakwenda sawa, lakini akaenda waziri mwenye dhamana ya mali asili ambaye kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa, alipofika katika eneo la mkutano, kwanza alikuta wananchi wenyewe, maana kulikuwa na maneno kwamba mbunge labda ni mkorofi, mbunge anapinga pinga mambo tu na nini, lakini alipoenda kule site akakutana na wananchi wengi kweli kweli, akina mama, vijana na wazee wakiwa na nyoyo za huzuni sana, huenda hata kuliko mimi. Lakini alipozungumza nao tu kwamba kwa wasikiliza, nyoyo zilitanzuka, mioyo yao ilifunguka, na mpaka anapozungumza leo angalau hali imetulia kule jimboni. Kwa kauli ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yake, lakini kauli ya Waziri Mkuu bungeni na maagizo yake kwa waziri mwenye dhamana kwenda kule kwangu, ilikuwa ni jambo kubwa sana kwa watu wa Tarime. Kwanza tangu tumekuwa na mgogoro wa hifadhi ya Serengeti na wananchi, hakuwahi kwenda waziri yeyote. Akaenda kwa amani, akazungumza kwa amani na akatoa kauli ambayo wananchi wakaridhika nayo, mpaka sasa wametulia. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri. Kilichobaki sasa ni ile ahadi ya kushughulikia mgogoro, ndio tunaisubiri tuende site wakaifanyia kazi, angalau tena kwa kipindi kingine huu mgogoro usiwepo, au kama utakuwepo uwe ni mpya, huu uwe ukurasa huu umefungwa. Lakini eneo la pili ni ile eneo la malipo ya fidia ya Nyamongo. Kuna nako kulikuwa na changamoto, kuna maeneo ambayo watu mgodi ilitoa eneo, ilitoa notes kwamba ile msiendeleze tunalichukua, lakini baadaye kwa wananchi kuendeleza pale akaona kwamba gharama ni kubwa, wakaamua kuchimba underground. Lakini wakati huo watu wameshakaa kwa muda mrefu bila kulipwa haki zao na bila kutumia ile ardhi. Kwa sasa baada ya kutoa kauli hapa bungeni, Mheshimiwa Waziri Doto Biteko pia naye namshukuru sana, aliwaitisha watu wa mgodi walikuja hapa, akaitisha pia watu wa mdhamini mkuu wa serikali Wizara ya Ardhi, akaita pia na watu wa wizara yake yenyewe, na mimi naye tukafanya vikao karibu wiki mbili. Watu wa Barrick North walikuwa hapa na wamekubaliana kwamba sasa tumeangalia utaratibu na mwezi huu wataenda kulipa fidia au kifuta jasho cha wananchi katika maeneo ya Murwambe na Nyamichere, ambayo ni eneo ambalo hata wakati wa uchaguzi mwaka 2020 ilikuwa ni hoja kwenye mkutano kwamba mmetuambia tutalipa fedha yetu ya kifuta jasho, hamjatulipa, kwa hiyo sisi hatuwasikilizi. Kwa hiyo pia mimi kama mbunge wa eneo husika, ya pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yetu kule kule kwenye hifadhi, kauli ya Mheshimiwa Waziri Mchengerwa wa Maliasili na Utalii ya kuambia watu watulie, serikali imesikia na mama anafanya kazi imewatuliza. Lakini pia na hapa Mheshimiwa Doto Biteko kauli yake na maelekezo kwamba watalipwa imewatuliza. Sasa haya ndio mambo ambayo mbunge ukifanyiwa, ukienda jimboni kwa bunge linapokaribia kuisha, angalau na jambo la kupeleka ujumbe, si kwamba unakuja kuzurura hapa. Lakini pia wale wananchi wakipata ahueni katika mambo yao, ndio sasa Chama cha Mapinduzi kinapata. Hizo ni kura za CCM, hizo ni kura za Mama Samia, hizo ni kura za kina Waitara na wagombea wa CCM, kwamba sasa kwa sababu serikali imetusikiliza, mimi kule kwangu sina shida sana kubwa ya miradi ya maendeleo. Si haba, miradi mingi tumefanywa. Shida yangu ni kutengeneza mgogoro ule wa fidia Nyamongo. Shida yangu ni kutengeneza mgogoro ule wa hifadhi ya Serengeti na wananchi, na shida yangu nyingine kubwa ni kutengeneza namna bora ya watu wangu kufanya biashara kutoka Kenya, kwa sababu kule bidhaa kutoka Kenya ni bei nafuu kuliko ya kwetu hapa Tanzania. Kwa wananchi wana opt kwenda nje kununua bidhaa za huduma za kijamii. Kwa namna hiyo unakutana na watu wa TRA, unakutana na polisi, unakutana na uhamiaji, kunakuwa na misukosuko pale. Sasa hii yote ikifanywa kazi, maana sisi tutapata unafuu na watu wetu wataendelea kutunga mkono.
Okay.
Sawa, ni hatua nzuri kwelikweli ambayo umeweza kuipiga. Tukiachana na vile vitu ambavyo tulikuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii, ni kitu gani kingine ambacho ulikifanya mpaka jambo hili leo limeweza kufanikiwa? Pengine ulimwona rais, ukiachilia mbali waziri,
Tumetumia vikao vya chama. Kwanza niliripoti kwa Mheshimiwa Spika, nikamwambia kwamba jambo hili ni changamoto ambayo naomba ifanyiwe kazi, lakini pia nimeenda viongozi wa chama nikaona tuna uongozi wa chama mpaka na shangazi na mwenyekiti, nilimwona pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikamwengage juu ya jambo hili, na Mheshimiwa Waziri Mkuu akaitisha vikao, tulisha vikao sana hapa vya mawaziri hawa husika, waziri wa ardhi, waziri wa maliasili na utalii, lakini pia tukakutana na waziri na waziri wa kilimo, hao mawaziri wa kisekta hapa tumekutana nao tukafanya mazungumzo na tukafanya vikao. Kwa hiyo nadhani baada ya hapo ndio ikaendelea kuzaa matunda ya kwenda kufanya jambo hili na kuweza kuanza kushughulikiwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Yule mheshimiwa ambaye kidogo mlikuwa mkitupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii ametoka sasa hivi pale. Pengine swala hili ndilo ambalo limesababisha kuondolewa eneo lile ama mambo mengine yalipitia hapo?
Mimi siwezi kusema kwamba ni jambo hili kwa sababu mimi sina uwezo, sina mamlaka kuteua mkuu wa mkoa au kumuondoa mkuu wa mkoa au kumpangia kazi nyingine.
Lakini jambo lako lilikuwa zito.
Sasa no, mimi sijui, lakini nachosema mimi nilikuwa nawasilisha malalamiko ya watu wangu. Sasa mwenye mamlaka ambaye ni Mheshimiwa Rais Mama Samia, yeye ndo anafanya maamuzi na yeye ndo ametoa maelekezo na yeye ndo amewapangia watu wengine kazi kule na kupeleka mkuu wa mkoa mpya, kama ambavyo amefanya mara kadhaa hata kwenye baraza la mawaziri, amefanya hivyo kwenye kwa mikoa mbalimbali. Alimtoa yule Dar es Salaam akapeleka hapa, akapeleka hapa, lakini pia amepangua juzi wakurugenzi na madasi. Anaweza kaendelea kufanya hivyo kadri ambavyo utaona inafaa. Kwa mimi siwezi kusema kwamba hili ni jambo hili moja, hapana. Mimi sio mzito kiasi hicho kwamba naweza nikasababisha, hapana. Lakini ninachosema ni kwamba uzuri wangu ni kwamba mimi nazungumza vitu ambavyo sio vya kutengeneza. Mambo yote ambayo nazungumza nikilalamika ni mambo ambayo yapo site.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hayajifichi, sio ya kutengeneza.
Sawa, picha ikoje? Wewe ni mkorofi ama ni yule? Maana maneno yalikuwa mazito sana, maana ameshaondoka. Picha hapa, taswira kule jimboni ikoje?
Mimi hilo mimi sijui sasa, siwezi kuwasemea watu, lakini ninachosema tu ni kwamba mimi nimezungumza changamoto zilizopo jimboni na zipo, na naomba bado ziendelee kufanyiwa kazi kwa sababu ni vitu ambavyo wananchi wanalalamikia. Kazi ya serikali ni kuhudumia watu na kutatua changamoto zilizopo, na mimi kazi ya mbunge ni kuwasemea, na kazi hapa Dodoma nimefanya sana kwa ajili ya watu wa Tarime vijijini. Sasa maana yake nimechukua changamoto zao, nimeleta kwenye bunge, nimepeleka serikalini, na wenyewe pia wanafuatilia, wanaangalia ipi ambayo mbunge wetu amepeleka bungeni na ipi ambayo imetekelezwa, ipi ambayo inasubiri na lini itafanywa kazi. Hiyo ndo kazi yangu kubwa.
Wiki iliyopita bungeni, baada ya jambo lako kukaa vizuri, ulitamka bungeni kwamba sasa unarejea jimboni kule na watakuandalia kichuli na mambo mengine wakikulaki. Tayari umeshafika pale? Kichuli tayari?
Mimi nitaenda jimboni bunge likiisha. Kwa hiyo natarajia hapa bunge likiisha tarehe 30 nimeshatangaza ratiba, ndio nitaenda jimboni na nitashiriki mbio za mwenge kwa miradi mbalimbali katika jimbo langu, na baada ya hapo nitafanya ziara ya miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na kwenda kuwapa taarifa rasmi wananchi wa Mruambe na Nyamichere kwamba sasa mgodi wa Barrick North Mara unawalipa kifuta jasho kama ambavyo waliahidi. Lakini vile vile nitajiandaa kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wengine juu ya jambo la mgogoro wa hifadhi ya Serengeti kama ambavyo waliahidi. Lakini pia kukagua miradi mingine ya maendeleo na kukusanya changamoto zingine zile ambazo tulizileta kwenye bunge, lakini tukaandaa na bunge lijalo.
Kwa kipindi chote cha mgogoro ulikuwa hujafika pale?
Nimeenda sana sika, kwani jimboni nimeenda karibu kila mara.
Hii unakwenda kwa ziara sasa, si ndio?
Sasa tunaenda kwenye ziara. Sasa hivi nilikuwa naenda kwenye matatizo. Nimeenda mara mbili kwenye mgogoro wa hifadhi. Nilienda walipoenda mawaziri, nikaona mambo hayakwenda sawa sawa. Nimeenda alipoenda waziri wa maliasili mwenye dhamana ya maliasili na utalii, na nimeenda pia kwenye mambo ya kuzungumzia migogoro ya hifadhi ya fidia na kifuta jasho kule Nyamongo. Hii niliyoahidi mimi ni kwamba baada ya kupata ahadi ya serikali na baada ya kumaliza bunge la bajeti na kwa kuwa fedha zimetengwa pia katika sekta mbalimbali, hii nitaenda rasmi kwenye ziara ya miradi ya maendeleo na nikipeleka mrejesho, yapi yamefanywa kazi, yapi hayajafanywa kazi, yapi yamechukuliwa na wananchi wangu watarajie nini kwa siku za usoni.
Huu ni ushindi mkubwa ambao umeupata. Pengine unawaambia nini sasa wakazi wa jimboni kwako pale? Vitu gani wakuandalie siku hii? Maana ulivitaja vichuli, pengine ututajie tena leo hapa. Viandaliwe hivyo?
Watu wa Tarime vijijini kwanza wanipokee vizuri na waendelee kuunga mkono, waendelee kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, waendelee kuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, utaratibu wetu unajulikana. Mimi ni chifu, kwa hiyo Waniandalie mambo ya kichifu chifu kule kwetu. Wanajua utaratibu, sio lazima kutoa hiyo siri. Wanajua wenyewe kwamba kama chifu unakuja na kwa mambo haya ambayo tumezungumza na Mheshimiwa Rais ametuheshimisha na serikali imetuheshimisha kuwasikiliza wananchi wa Tarime Vijijini, kwa sababu wao ndio wamesikilizwa. Mimi nilikuwa sauti yao tu, mimi ni sauti ya wasiokuwa na sauti, sauti ya wanyonge wale watu wa Tarime. Kwa hiyo serikali ikisikia ikatekeleza, mimi ni mtumwa tu wa kwao. Sasa kama mmenituma jambo lao nimefikisha panapohusika, natarajia nitaandaliwa mapokezi mazuri, lakini pia nitaandaliwa mapokezi na maandalizi ya kichifu. Sasa mambo gani hayo tuyaishe kwenye box.
Hiyo ni siri yetu.
Yeah.
Hili ni kubwa ambalo umelishinda. Unaamini pengine kuna jambo lingine ambalo Mungu amekutoa kwenye wakati mgumu na ukapata ushindi mkubwa?
Kwanza uzima ni zawadi kubwa. Kwa muda wote ambao tumekuwepo hapa kuna watu wamepoteza maisha, kuna wengine wapo kitandani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Pumzi ambayo tunaendelea kuitumia hapa ni kwa sababu Mungu ametupenda. Si kwamba hapendi wengine, lakini ametupa hiyo, ameruzuku hicho kipande kwetu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna hiyo. Lakini la pili, hii tu wa heshima ya watu wa Tarime kuwa mbunge hapa. Sio kila mtu atakuwa mbunge. Unaongoza watu wengi, jimbo kubwa, changamoto nyingi, lakini nimepata heshima hiyo kama mbunge. Pia namshukuru Mungu, na hiyo pia ni bahati pia. Lakini pia ametupa nafasi ya kupata fursa ya kusema katika chombo kikubwa cha maamuzi ya nchi. Bunge ni chombo kikubwa, ni sauti ya Watanzania. Mimi pia ni miongoni mwa Watanzania milioni 61 ambao nimepata fursa ya kuwa sauti ya wao. Na utagundua napokuwa nachangia hapa bungeni, kimsingi sizungumzi watu wa Tarime peke yake, nazungumza kwa watu wa mkoa wa Mara, nazungumza kwa watu wa kanda ya Ziwa, nazungumza kwa Watanzania wote. Yako mambo yanapita hapa makubwa makubwa. Kama juzi tulikuwa na azimio la bunge, nimezungumza kwa niaba ya Watanzania na kutoa elimu ni nini kinafanyika na kuwahimiza na kuwaomba kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia, mama wa taifa, ana nia njema, tuendelee kumuunga mkono, tumuombe na tumshike mkono ili kile kipaji ambacho Mungu amemjalia kumpa nafasi. Kila mtu hatakuwa rais wa nchi. Kila mtu hawezi kuwa rais wa nchi. Lakini kwa wakati huu imempendeza Mungu Mama Samia akae pale alipo na aweze kuwa kiongozi mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu. Tumpe ushirikiano ili aweze kutimiza malengo yake. Malengo yake ndio malengo ya Tanzania, na kwa maana hiyo hata amani itaendelea kuwepo na utumishi uliotukuka, na pia wananchi wetu watanufaika kupitia kwa kipaji ambacho Mungu amemruzuku Mheshimiwa Rais, na endelea kufanya kazi ya kiutumishi.
Jambo lako ile ambalo umefanikiwa pengine ni pointi 3 za mwaka 2025.
Sijui. Sijui.
Ni kubwa sana ile mheshimiwa.
Jambo gani?
Hili la ushindi pale jimboni.
Lipi? Lipi?
Hili la sasa hivi kutatua migogoro.
Hili ni Hii ni heshima kwa watu wa Tarime, ni heshima kwa kama nilivyosema, ukitatua migogoro ya wananchi, hii maana yake unatengeneza njia ya Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye ushindi wa serikali za mitaa na kuelekea kwenye ushindi wa uchaguzi 2025.
Limetupatia pointi 3.
Kwa hii maana yake ni heshima kwa Waitara kama mbunge, kwa niaba ya wananchi wa Tarime, ni heshima kwa watu wa Tarime wenyewe, ni heshima kwa Chama cha Mapinduzi, ni heshima kwa Mama Samia na viongozi wote wa CCM, kwa sababu hii ndio hoja ambayo ilikuwa inataka kutuumiza kwenye uchaguzi ujao. Sasa ikitatuliwa ikaisha, maana yake ni kwamba labda mengine madogo madogo, lakini haya ndio yalikuwa makubwa. Ukitatua migogoro ya wananchi, kwangu kule kwa mgogoro wa fidia ya Nyamongo, ukatatua mgogoro wa namna kufanya biashara vizuri kwenye mpaka wa Sirari ili kuwa na amani na watu wanufaike, ukatatua mgogoro wa hifadhi ya Serengeti na wananchi, alafu ukapeleka miradi ya maendeleo. Siasa ya kwangu inakomesha.
Asante sana, asante sana mheshimiwa. Mungu akubariki bwana.
Asante sana, nashukuru sana bwana.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Wasafi Media, huyo ni Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini. Tulikuwa tukizungumza naye hapa kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.